Ligi Kuu Vodacom Tanzania Bara kesho panapo majaliwa itaanza kutimua vumbi kama kawaida, lakini mtaa kwa mtaa tumeweza kuweza kuwatembelea baadhi ya wafanyabiashara machinga wadogo, wao wataenda kuweza kuongea kati ya zote pande mbili, kati ya Simba na Yanga, ni nani hasa ambaye atakayekuwa mbabe. Mwaka 1988 tunakumbuka vizuri kwamba Simba ilikuwa mkiani tu, nafasi ya tatu kutoka mwisho, na huku wakiokolewa na Young African baada ya goli la Edward Chumila ambao likifungwa mnamo kipindi cha kwanza na kuja kusawazishwa dakika hizo hizo na Isa Athman mwaka 1988, ambapo wakati huo Coastal Union wakachukua ubingwa wa klabu bingwa kipindi wa VPL kwa kipindi kile. Lakini pia kipindi cha pili tuweza kuona kwamba Simba akaja kufunga tena, akaja kushinda kutoka kwa John Makelele. Lakini kesho ni dabi ya Kariakoo. Nini hasa ambacho kinaweza kuweza kufanyika? Lakini baadhi ya mashabiki nao wamepata muda mzuri wa kuweza kubonga nasi, kuweza kuzungumza nini hasa ambapo wanategemea nini kesho. Bwana, mambo vipi?
Fresh.
Jina?
Jina naitwa Saidi.
Wewe ni shabiki wa timu gani?
Shabiki wa timu ya Simba.
Unazungumziaje kuhusiana na mechi ya kesho ambayo inaendelea?
Mechi ya kesho nazungumzia kuwa kwamba mchezo utakuwa mzuri, ila 100% naipa timu yangu ya Simba kwa sababu kutokana na sasa hivi na kipindi cha nyuma, kwa sasa hivi imebadilika. Kwa hiyo naiamini timu yangu ya Simba na imani itashinda kwa ushindi mkubwa sana.
Mimi ni kikosi changu kwanza, na kiamini kikosi changu jinsi kilivyo, na naiamini ile timu. Wao Simba wanadai kwamba ile ni timu mbovu. Sasa kama ni mbovu sio kwa Simba, ni mbovu kwa timu nyingine. Kesho kwao mimi na uhakika kabisa, na uhakika mechi ishaisha 2-1, au yote ni marudio tu.
Ndio. Kwa mpira hakuna mtu anaenda vitana nasema eti mimi naenda kufeli. Mimi najua kesho nashinda tena vizuri sana. Tena nashinda tena bila hata pressure. Kati ya mechi ambayo sina pressure ni hii hapa. Yaani kweupe.
Mbona unaonekana ukijiamini sana hasa na ukiwa na furaha zaidi?
Kwa watu wanachukulia Yanga kama underdog kwa Simba. Lakini ukizungumzia kiuhalisia Simba na Yanga hazinaga underdog. Ukija kuingia na matokeo yako mfukoni mjomba, utakuja yatakayokuja hukukuta, unashangaa unazimia tu.
Mimi nawaambia tu wasubiri mchezo ndio utaamua, kwa sababu wengi wanaongea sana maneno mengi, hawana pointi ya kwamba mchezo wa jana ndio itaamua kabisa taswira ya Simba ni ipi, kwa sababu wengi wanazoea zoea Simba kusema kwamba Simba ni timu rahisi rahisi, wameichukulia kinyumbani zaidi. Unajua Afrika si tumezoea mambo ya kuangalia tu kwenye mtandao, kwenye mechi yenyewe inavyochezwa, watu wanasema labda Simba ni rahisi rahisi kuifunga, lakini kesho utofauti utaisha wote.
Kumekuwa kunaonekana kila mtu anaweza kuvutia upande wake. Klabu wa Simba nao wakisema kwamba kesho wanashinda, lakini Young Africa nao pia wanasema wanashinda. Wewe hofu yako kwa wachezaji wa Simba ni upi hasa?
Sina hofu yoyote kwa sababu pale hakuna mchezaji ambaye anaweza kunitisha pale. Mabeki tunao, kikosi tunacho. Kwa pale sioni kwa kweli mchezaji wa kuja kunitisha mimi kwamba pale atanifunga, simuoni kabisa.
Hiyo kauli kwangu mimi kwanza hainitishi. Kutokana mimi naangalia timu yangu yuko na mwelekeo mzuri, wao wako vizuri, wao hawako vizuri, yani lazima wakae. Yani hiyo nakwambia, yani lazima waelekee kibla.
Pale mimi sijaona mchezaji anayeweza kutia hofu, kwa sababu mchezaji anayetaka kutia hofu unamwangalia kwanza option yake ya kushika mpira, kwa sababu kuna option ya kucheza mpira na kushika mpira.
Kila mmoja kumekuwa kunaonekana kwamba anamhofu mwenzie. Labda pengine mchezaji gani ambaye anaweza akakutia hofu sana kwa klabu ya Simba?
Wote ni wachezaji, maana Simba na Yanga historia inaonyesha kwamba waga ni mechi ambayo haiamuliwi na watu maarufu. Inaamuliwa na mtu ambaye hata ulikuwa hutegemei kwamba anakuja kufanyaje, kufanya makubwa.
Sijamuona.
Wapo wanaonekana pale Saido ambaye ndio amekuwa tishio sana kwao, lakini pia ukimwangalia mchezaji Mukoko Tonombe, tukiangalia pale wapo akina Faisali, wapo wazuri. Tuna hata Manara pia juzi amekuwa akimtamani sana Faisali katika maneno yake ya utani.
Sawa, Manara kaongea kwa maono yake, lakini mimi naongea kwa maono yangu kwamba kutokana na kikosi cha Yanga kwa sasa hivi na kikosi cha Simba kwa sasa hivi huwezi kufananisha. Sawa, kikosi cha Yanga kizuri tunakiheshimu, lakini kikosi cha Simba ni kizuri zaidi kutokana na maandalizi jinsi yalivyoandaliwa na kutokana na uwekezaji Mo jinsi alivyowekeza. Kwa hiyo na ndio maana moja kwa moja nakwambia kwamba mechi ya Simba ni mechi kwa sasa hivi ni mechi mzuri ambayo inaleta ushindani mkubwa ndani na nje. Kwa hiyo naiamini timu yangu.
Unajua ndugu mtangazaji, unapokipoteza kitu ndo wakati wa kujifunza kwamba nikiweke vipi. Sasa yale makosa yalitokea. Sasa hivi naamini kabisa hatajitokea. Kwa kutokana na yale makosa, si kuna kitu tulijifunza. Kwa pale tayari tutakwenda kuyarekebisha yale makosa na tutaibuka na ushindi.
Na wao unahisi kwamba unajiandaa vipi kuhusiana na matokeo? Matokeo kwa utabiri wako unahisi itakuwa ngapi kwa ngapi?
Siku zote matokeo ni mpango ya Mungu, kwa sababu ukifanikiwa umefunga ni bahati, ukifanikiwa umefungwa kubali matokeo.
Kutokana na unajua watu wengi sana wanaangalia historia. Historia ndio watu wanaiangalia, lakini mimi nakwambiaje, kwa sasa hivi kwa jinsi Simba jinsi ilivyo, nina imani siku ya kesho tunavunja historia
Ni kauli ambayo yeye kama kocha ni professional, anajua udhaifu wa Simba uko wapi, anajua uzuri wa Simba uko wapi. Kwa hiyo kitendo cha kusema kwamba Simba ni wazuri lakini wana udhaifu, anajua, ameshajua ule udhaifu ndo anaenda kuutumia. Kwa hiyo sisi kama sisi mashabiki tunachotaka ni furaha tu. Asiongee hivyo afu baadaye ikawaja kuwa sio anaongea vitu ili mradi tu afurahishe jamii. Ila anajua kama kocha professional pale kashajua udhaifu wao uko wapi na ataenda kualiza kutumia huo udhaifu wao.
Waamuzi lazima wawepo kwa sababu ya kulinda usalama wenyewe, kwa sababu tumeshaangalia michezo mingi wanacheza michezo ambayo haimaliziki kwa sababu wanafanya matukio ambayo hayaridhishi kiukweli taswira ya Tanzania, kwamba tuonekane na sisi mpira wetu tayari umeshakuwa. Kwa hiyo tuonyeshe na sisi kwamba waamuzi wanaochezesha mpira wa Tanzania na wenyewe ibidi vipaji vyao vinakuwa, kwa sababu sio tunarudia tu matukio yale yale kila siku kwamba foul na kati sio foul.
Kwamba tegemeo lako ni magoli mangapi?
kabisa. Tegemeo langu mimi magoli manne kisturi, yani hiyo lazima kisturi, uhakika.
Yaani kwa mechi ya Simba na Yanga, kama Yanga wataingia wakawapresi na wakawa wanashambulia kwa nguvu na kwa kasi wakitumia wingi zao za pembeni, Yanga wanaweza kupata matokeo mazuri. Lakini kama ataenda na wao wapate kuwezi, sijui wapige chenga, sijui wapige pasi, sijui wafanyeje, itawagharimu sana. Kinachotakiwa ni kama watapokonya mpira, wana watu wenye spidi kama akina Tuisila. Tupia Tuisila yuko wapi? Akina Onyango wale mababu wale mababu hawawezi kukaba, hawahimili mtu ambaye anakuja kasi. Mara free kick pale, anakutana na mtu Saido mzee wa mchawi wa mipira ambayo imekufa pale mjomba. Watu wanakufa mapema. Mimi niko hapo tunaniambia.
Neno langu ni kuhamasisha tu washabiki wa Simba tufike kwa wingi tukaangalie mechi yetu ya kweli.
Kama ulivyoweza kuwasikia mashabiki mbalimbali wao wakiendelea kutoa maoni yao ya hususan ya kesho katika mchezo wa dabi ya Kariakoo kati ya Simba na Young African Yanga, ambapo sasa maoni yao umeweza kuyasikia barabara kabisa. Lakini kikubwa zaidi, endelea kufuatilia J19 kwa ajili ya kupata habari kemkem za kimichezo. Kesho Simba na Yanga. Nikiripoti kutoka hapa maeneo ya Nyerere Square, Paul D Clark, mtoto wa Balozi, J19 TV.